Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yameendelea kujiri kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, lakini kubwa zaidi, Marekani imepitisha muswada kwa ajili ya Ukraine na Israeli. Baraza la Seneti la Marekani limeupitisha muswada juu ya msaada zaidi wa fedha kwa ajili ya Ukraine. Msaada huo unaijumuisha pia Israeli na Taiwan. Kulingana na mswada huo, Ukraine inatarajiwa kupatiwa dola bilioni 60. Hata hivyo, wajumbe wa chama cha Republican wamesema wataunganisha muswada huo utakapowasilishwa mbele ya baraza la wawakilishi. Wabunge wa chama cha Republican ndio wengi kwa muda wa miezi kadhaa sasa. Wajumbe wa chama hicho cha Republican wamekuwa wanazuia kupelekwa msaada zaidi kwa Ukraine. Nikikutoa kidogo nje ya taifa la Ukraine. Kwingineko, meli ya Urusi yasemekana imeshambuliwa kwa ndege za droni kwenye kisiwa cha Crimea kilichotolewa na kufanywa kuwa sehemu ya Urusi mnamo mwaka 2014. Taarifa imetolewa na vyombo vya habari vya Ukraine. Vyombo hivi vya habari vimenukuu chanzo bila ya kutaja jina. Kwa mujibu wa taarifa iliyokaririwa, meli ya kivita ya Urusi Caesar Kunikov imeharibiwa vibaya na imezama. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema tu kwamba droni 6 za Ukraine zilidunguliwa kwenye Bahari Nyeusi usiku wa jana. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, jeshi la Korea Kusini limesema limebaini Korea Kaskazini kufyatua makombora mengi baharini katika eneo lake la pwani ya kaskazini mashariki, ikiwa jaribio lake la 5 la silaha hizo tangu Januari. Hata hivyo, jeshi hilo la Korea Kusini halikuweza kutoa idadi ya makombora yaliyofyatuliwa na jinsi yalivyoruka. Zoezi hilo ni la 6 kufanyika kwa mwaka huu ikijumuishwa na Januari. Mvutano katika eneo la rasi ya Korea kwa sasa umefikia katika kiwango cha juu zaidi katika miaka kadhaa, na hasa baada ya kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un kuongeza kasi ya majaribio ya silaha zake na kutoa vitisho vya mzozo wa nyuklia kwa Korea Kusini na Marekani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko, jeshi la Ukraine inaelezwa kwamba linapaswa kutoa risasi kwa sababu ya kupunguza silaha zinazotolewa kutoka magharibi. Jarida la Wall Street linaandika, kwa kila makombora ya adui 5 hadi 7 tunajibu moja. Tunatumia risasi sasa ikiwa hali ni mbaya, wanachama wa huduma ya Ukraine wanasema. Kwa mujibu wa gazeti hilo, jeshi la Ukraine linakabiliwa na upungufu wa silaha na risasi nyingine kwenye eneo la Avdiivka. Wanajeshi wa Ukraine wanafuatilia kwa karibu sera za ndani za Marekani wakitumai kuona misaada zaidi ya kijeshi. Kumbuka, Marekani mara ya mwisho ilitoa msaada wa kijeshi wa dola bilioni 250 kwa Ukraine mnamo Disemba 2023. Mnamo Februari 13, Seneti ya Marekani ikapitisha muswada wa kutoa msaada wa dola bilioni 95 kwa Ukraine, Israeli na Taiwan. Mswada huo sasa utatumwa kwa baraza la wawakilishi. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko, inaelezwa kuwa Ukraine itapata mabomu mara 3 hadi 4 zaidi katika mwaka huu ikilinganishwa na 2023. Waziri wa Ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius anasema mjini Brussels baada ya kuwasili katika mkutano wa kawaida wa kikundi cha mawasiliano kuhusu usaidizi wa kijeshi kwa Kiev. Anasema, ninaweza kusema kwamba tunatarajia kuwasilisha makombora mizinga mara 3 hadi 4 kwa Ukraine mwaka huu kuliko tulivyofanya mwaka 2023. Pistorius alisema takwimu zinaongezeka ambayo ni nzuri na hivyo kwetu. Waziri alisisitiza, alisema kuwa Ujerumani iliweka bajeti ya euro bilioni 3.5 kwa ajili ya uzalishaji wa risasi mwaka 2024. Kulingana naye, matokeo ya mzozo wa Ukraine hatimaye yatajulikana pia kwenye mistari ya mkutano. Tunafanya tuwezavyo, tunafanya manunuzi nje ya nchi. Hiyo inapaswa kutosha, Pistorius aliendelea. Kwa kuongeza, tutapanua uwezo wetu wa kusanyiko, alifahamisha. Walakini, kulingana na waziri, hatari inabaki kuwa risasi haitapatikana kila siku kwa kiwango kinachohitajika. Mkuu wa Wizara ya Ulinzi alibainisha kuwa hakuna mtu anajua jinsi ya kufanya uchawi. Wakati hayo yakiendelea, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis yuko tayari kufanya upatanishi juu ya Ukraine, lakini nchi za magharibi zinazuia suluhu la mzozo huo. Ivan Soltanovsky, balozi wa Urusi mjini Vatican, anasema kwenye mahojiano, baada ya kuanza operesheni maalum ya kijeshi tulipokea pendekezo kutoka kwa Papa ili kupatanisha katika kuanzisha mazungumzo na upande wa Ukraine ambayo yalitolewa mara kwa mara baadaye. Kizuizi cha kweli ni kukataa haja mazungumzo kwa upande wa mamlaka ya Ukraine iliyoonyeshwa katika katazo la sheria la kufanya mazungumzo na Urusi, na kwa upande wa magharibi ya pamoja ikisukuma serikali ya Kiev kwa silaha za kisasa na hivyo kuisukuma kuendelea na safari za kijeshi, mwanadiplomasia huyo alibainisha. Alisisitiza kwamba Holy See imekuwa ikichukua msimamo wa kutopendelea upande wowote tangu mwanzo wa shida.
Anasema, tunajua kwamba Papa Francis hakubali hatua za kijeshi. Tunashukuru juhudi zake za kuanzisha amani ya kudumu na ya haki, balozi wa Urusi aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi kwingineko, kamanda mkuu mpya wa vikosi vya jeshi la Ukraine Alexandra Syrskyi ameelezea hali katika maeneo ya Avdiivka na Kupiansk kuwa ngumu sana na ya wasiwasi. Pamoja na waziri wa ulinzi Rustem Umerov, tumefanya ziara ya kazi kwa vitengo vya kijeshi na vitengo vinavyotetea nafasi kwenye eneo la Avdiivka na Kupiansk. Hali ni ngumu sana na ya wasiwasi, aliandika kupitia kituo chake cha Telegram. Tulichambua rasilimali zilizopo na mahitaji ya wanajeshi wetu. Kulingana na matokeo ya kazi, tulifanya maamuzi kadhaa muhimu yaliyolenga kuimarisha uwezo wa kupambana na vitengo vyetu vya kijeshi. Hapo awali, Rada Verkhovna ilielezea hali kwenye uwanja wa vita kama mbaya, na Rais Volodymyr Zelensky akizungumza juu ya maendeleo katika shughuli za mapigano, haswa alimtaja Avdiivka na kugundua kuwa hali ilikuwa ngumu. Avdiivka imegeuzwa na wanajeshi wa Ukraine kuwa moja ya ngome kuu wakati wa mzozo wa Donbas. Mwishoni mwa Disemba 2023, Valery Zaluzhny, kamanda mkuu wakati huo, alisema kwamba jeshi la Ukraine linaweza kuondoka Avdiivka katika miezi miwili au mitatu. Vile vile, ubalozi wa Urusi huko Vatican unafahamu tayarifu wa Papa Francisco kutembelea Moscow na Kiev, lakini ziara hizi hazijapangwa kwa sasa. Balozi wa Urusi katika eneo la Vatican Ivan Soltanovsky anasema, tunajua juu ya utayari wa Papa kwa safari kama hizo ndani ya juhudi zake za kufikia amani. Nia yake njema haitoi shaka. Kwa jinsi tunavyojua, suala la ziara halizingatiwi kwa mtazamo wa vitendo kwa sasa, alisema akijibu swali kama Papa anapanga kusafiri kwenda Moscow na Kiev. Ninaamini ni muhimu kuzingatia mchanganyiko mzima wa hali, mambo ya nje na hadhi ya Papa, ambaye sio tu mkuu wa serikali lakini kwanza kabisa ni kiongozi wa kidini, mkuu wa kanisa Katoliki la Roma, Soltanovsky aliongeza. Hapo awali bunge la kitaifa lilisema kuwa Papa Francis bado yuko tayari kusafiri hadi Urusi na Ukraine na kuongeza kuwa safari yake itategemea pande za mzozo pamoja na mambo mengine. Inaelezwa kwamba Vatican inawezesha kubadilishana wafungwa kati ya Urusi na Ukraine. Balozi wa Urusi mjini Vatican Ivan Soltanovsky anasema kwenye mahojiano. Mwanadiplomasia huyo aliita kazi ya ubalozi wa Urusi katika kuwezesha Vatican katika mchakato wa kubadilishana wafungwa kati ya Urusi na Ukraine eneo muhimu la ushirikiano katika nyanja ya kibinadamu. Anasema Vatican hutupatia taarifa kuhusu wafungwa wa vita wa Ukraine ambazo tunatuma kwa mamlaka husika za Urusi na ambazo hutumika kuandaa mabadilishano hayo. Tunajua kuhusu matokeo chanya ya kazi yetu, balozi huyo alisema. Wakati hayo yakiendelea, wilaya ya Kreminna, makazi ya Belgorovka na eneo la Kupiansk yanasalia kuwa sehemu zenye mvutano zaidi katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Mbunge wa jimbo la Duma Victor Vodolatsky anasema maeneo yenye wasiwasi zaidi kwenye mstari wa mbele kwenye eneo la Lugansk People's Republic yako karibu na misitu ya Serebryansk, wilaya ya Kreminna yani Svatovo, kwenye eneo la Kupiansk na Belgorovka. Sababu ni kwamba katika maeneo haya jeshi la Kiukraini linaimarisha nguvu zake mara kwa mara ambazo zinaharibiwa kimfumo, alisema. Katika uwanja wa kivita zipo taarifa huko mbalimbali ambazo zimetufikia. Kubwa zaidi ni pamoja na jeshi la anga la Urusi limenasa ndege zisizo na rubani 11 za Ukraine juu ya Donetsk, Makeyevka na Gorlovka siku iliyopita. Wafanyakazi wa ulinzi wa Jamhuri ya Watu Donetsk wanasema kwenye taarifa yao. Hapo awali walinzi wa anga wa Urusi waliharibu ndege 9 za upelelezi juu ya msingi wa usaidizi wa vifaa vya Donetsk People's Republic. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko ni kwamba Moscow inaendelea kuwa na mawasiliano ya karibu na Vatican kuhusu masuala yanayohusu ustawi wa watoto wanaoishi kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi. Balozi wa Urusi mjini Vatican Ivan Soltanovsky anasema kwenye mahojiano. Anasema kazi ya masuala ya kibinadamu inaendelea bila kusitishwa kama nilivyotaja hapo juu. Kamishna wa rais wa Urusi wa haki za watoto Maria Lvova-Belova na Kardinali Matteo Zuppi wanafanya kazi pamoja kuhusu njia za kusaidia watoto waliohamishwa kutoka eneo maalum la operesheni ya kijeshi. Habari zinazopitishwa kupitia Vatican kuhusu watoto wachanga wa Ukraine ambao jamaa zao huko Ukraine wanajaribu kuwatafuta zinakaguliwa kwa kina. Alisisitiza kuwa kubadilishana habari kuhusu wafungwa wa vita sio muhimu sana ikiwa Vatican inataka kupanua masuala mbalimbali yatakayoshughulikiwa na ushirikiano wa kibinadamu, basi tuko wazi kwa majadiliano, balozi huyo alihitimisha. Vile vile, vikosi vya Urusi vimetega ngome tatu za jeshi la Ukraine karibu na makazi ya Verbovoye katika mkoa wa Zaporizhzhia. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la Tuko Pamoja na Urusi, anasema Jumatano. Anasema majeshi ya Urusi yaliteka ngome tatu za jeshi la Ukraine karibu na Verbovoye Nguvu ya operesheni za mapambano ni bila shaka ni tofauti na ilivyokuwa wakati wa kiangazi. Sasa mapigano ya risasi yanafanyika kwa umbali wa karibu kwenye eneo hilo yakihusisha silaha mbalimbali. Kusonga mbele kwa wanajeshi wa Urusi katika eneo hilo kwenye mkoa wa Zaporizhzhia kunazua hali karibu za kustaajabisha, Rogov alisema. Wakati fulani uliopita, kundi la askari kadhaa wa Ukraine walijisalimisha karibu na Rabotino, walitumwa kwa nafasi zao kwa kupokezana na kufika kwenye ngome yao ambayo ilionekana kuwa katika eneo la kijivu kwa sababu ngome ya jirani tayari imechukuliwa na askari wetu. Lakini pia kwenye uwanja wa kivita ipo taarifa ambayo inasema kwamba wanawake wanaohudumu kwenye vitengo vya jeshi la Kiukraini wanazidi kutekwa na askari wa Urusi kwenye sehemu ya Svatove Kremenaya ya mstari wa mbele. Naibu wa bunge la Urusi Viktor Vodolatsky, ambaye anaratibu uhusiano wa bunge na Jamhuri ya Watu Lugansk, anasema kuna wanawake kutoka vitengo vya Kiukraini tayari wanakamatwa na wanajeshi wa Urusi kwenye eneo la Svatove Kremenaya. Vodolatsky alisema kuwa wanajeshi wa Urusi pia walibaini idadi kubwa ya wanawake wanaohudumu kwenye vita vya kitaifa vya Kiukraini katika sehemu hii ya mstari wa mbele. Anasema idadi ya wanawake wanaohudumu kwenye jeshi la Kiukraini na vita vya kitaifa haijajulikana bado, lakini wako huko kwa kiwango kikubwa. Katika vitengo vya vita vya kitaifa vya Azov na Aidar vilivyoteuliwa kama vikundi vya kigaidi na kuharamishwa nchini Urusi, vile vile kama katika vita vya kitaifa vya Slobozhanshchina na Khortytsia, alibainisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.